TFF wanahitaji kuwazuia huko huko mlipo.
Wachambuzi tuipekia mtafaruku. No, mi nachokijua ukubwa huu wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao tunauona sasa kwenye eneo zima la kila kitu kuanzia branding na vitu vingine unatengenezwa sana na sisi media, kwa maana wanahabari na wachambuzi.
Tafaruku kwenye baadhi ya
Tuna eneo ambalo mchango wetu kwenye kufanya hii ligi iwe kubwa, kuanzia mitandaoni, izungumzwe kwa ukubwa, wachezaji wako maarufu. Sisi tuna mchango mkubwa kwa sababu tunawaandika sana kwa uzuri, na wakikosea tunawaambia ukweli, na wapo wanaobadilika, wapo pia wanaonuna, lakini hatuachi kuwasema. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa.
Kwa hiyo hamuachi kuwasema, bali na kuja na hiyo sheria nyinyi mtaendelea pale pale mlipoishia msimu unaokuja.
Ni wajibu wetu, ni wajibu wetu. Nimeanzia tu kueleza namna gani ambavyo sisi tuna mchango mkubwa kwenye kukuza.
Na wanasema Waswahili, ukiona mlio mgonjwa anatoa mlio ujue dawa imemwingia.
Sasa kwenye hii kanuni mpya sijui nani aliyependekeza. Sijui nani aliyependekeza.
Ana wasiwasi.
Labda niisome angalau msikilizaji ajue tunazungumzia ni kwa sababu ni taarifa ndani, haijawa public.
Ndio.
Udhibiti kwa wanahabari na wachambuzi wa mpira wa miguu.
Kwanza imeanza na udhibiti.
Udhibiti kwa wanahabari kwa sababu kuna udhibiti wa wachezaji, viongozi, si makocha, vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ni ya udhibiti kwa wanahabari na wachambuzi wa mpira wa miguu. Kifungu cha kwanza kinasema kanuni hii imeundwa kwa lengo la kulinda taswira ya mashindano yote yaliyo chini ya TFF, club, waamuzi, wachezaji na viongozi dhidi ya uchambuzi usio wa kimaadili, habari za uzushi, uchochezi na kauli zinazoweza kuleta mvurugano au kushusha hadhi ya mchezo wa soka nchini kupitia vyombo vya habari kama redio, TV, magazeti na mitandao ya kijamii. Imeorodheshwa hapo yote: Twitter, Instagram, YouTube, TikTok na mingine mingi. Kifungu cha pili kinasema mchambuzi au mwanahabari anayetaka kujishughulisha na utafutaji, uandaaji au utoaji wa maoni, makala na uchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu nchini anapaswa kuwa amethibitishwa na kusajiliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF baada ya kuwa amekidhi vigezo vya kiuzoefu au kitaaluma vilivyoidhinishwa pamoja na kanuni hizi.
Hebu irudie kidogo hiyo.
Sasa mchambuzi au mwanahabari anayetaka kujishughulisha na utafutaji, uandaaji au utoaji wa maoni, makala na uchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu nchini, kwa maana Tanzania, anapaswa kuwa amethibitishwa na kusajiliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF baada ya kuwa amekidhi vigezo vya kiuzoefu au kitaaluma vilivyoidhinishwa pamoja na kanuni hizi.
Ndio. Kwa hiyo hapo pia hata kwa sisi ambao tunatangaza taarifa za michezo inabidi pia
Sasa maana yake ni hiyo.
tuwepo pia huko.
Maana yake ni sasa ambacho mimi kimenishangaza kwa huyu mtu aliyetoa hii kanuni, sijui aliyependekeza.
Ambao ni TFF.
Ni pendekezo, ilikuwa ni pendekezo la mtu sababu si bado hajapitishwa.
Sasa alikuja mengi lakini TFF wakayachuja akabaki hayo.
Haya hajachuja, yani haya yote ni mapendekezo.
Ina maana ndio yote.
Yani haya yote ni mapendekezo.
Mbona hapo kidogo sasa? Basi ina maana watu walitoa
Ndio maana yani haya ni mapya. Zile kule juu ni zilikuwepo, wanataka kuboresha kitu gani? Ndio maana unasema adhabu zimeongezeka. Sasa haya ni mapya ambayo hayakuwepo kabisa.
Na uhakika alitoa mapendekezo sio mwanahabari.
Ndio maana kana najiuliza, TFF unampaje jukumu la kumthibitisha mwandishi wa habari? Yeye yani yeye TFF kama nani? Kwa sababu nazungumza na yule aliyetoa, kwa sababu jue kila kitu kina mtu, kina taasisi ambayo inathibitisha. Mwana habari athibitishwe na TFF.
Ndio.
Yaani mimi sio mwanachama TFF. Ila ni mdau wa soka.
Kazi yako ni kuwapasha watu habari, taarifa.
Ananithibitisha mimi, kuna taasisi ipo jau pale bodi ya ithibati ndo ambayo inamthibitisha mwanahabari.
Ithibati ipo.
TFF unaweza unithibitisha mimi. Kwa mfano hapa amesema kuna vigezo ikiwemo vya kitaaluma. TFF wewe mamlaka yako ni kusimamia mpira wa miguu. Unawezaje kuthibitisha taaluma ya mwanahabari? Kwa sababu ni taaluma. Labda mtu inawezekana labda huyu aliyependekeza labda hajui kama TFF, hajui kama labda habari mwanahabari ni taaluma ambayo watu wanasoma huko. Taasisi za elimu zinasimamia, kuna miongozo ipo na kuna taasisi ambayo inathibitisha. Inawezekana bali kwa hajui. Kwa nikisoma hii kanuni naamini kabisa TFF wakati wanapeleka Kwenye hiyo mkutano wa kuthibitisha inawezekana hii isiwepo. Kwa sababu atakuwa anampa mamlaka ambayo yapo nje ya uwezo wake. Yeye ambacho anaweza kukifanya, ujue si tu Tanzania, kote mpaka mamlaka za juu yake. Kwa mfano CAF. CAF athibitishi mwandishi wa habari. CAF anatoa accreditation kutokana, yani kwa mfano ameenda, kwa mfano sisi tuna AFCON, huwa anafungua dirisha la mwandishi kuomba ili uweze kupata hiyo accreditation ambayo itakuruhusu wewe kukava mashindano kwenye maeneo husika. Sio kwamba ukikosa hiyo utaruhusiwa kwenda uwanjani, hapana, utaingia lakini sio kukaa sehemu ya waandishi. Na kwenye moja ya vigezo vya wewe kuweza kupata, kuna vigezo vya kitaaluma, utapeleka vyeti vyako pale, si mambo ya kiofisi kuthibitisha kwamba wewe ni mwanahabari. Yaani ile unapeleka pale ili uthibitishe kwamba wewe ni mwanahabari. Kwa sababu gani na anakuomba vile? Kwa sababu yeye CAF hana hayo mamlaka ya kukuthibitisha kwamba wewe ni mwanahabari au sio mwanahabari. TFF pia si huwa anafungua dirisha la maombi kwa ajili ya kupata accreditation kwa ajili ya michuano ya ligi. Ni hivyo hivyo pia. Hivyo hivyo pia huwa anaomba. Kwa mfano mwaka jana kwenye dirisha la maombi ya kupata zile accreditation za ligi kuu na michuano yote iliyo chini ya TFF, moja ya kiambatanisho ilikuwa ni isibati.
Ndio.
Press card ile ambayo inatolewa na bodi ya isibati.
Na nakumbuka pia kwenye michezo ile ya siku ya Mwananchi na mechi ya Simba Day, mimi nilihudhuria mechi zote mbili hizo.
Ndio.
Msemaji wa TFF, shirikisho la kabumbu Tanzania, Clifford Mario Ndimbo, alikuwa anapita kwenye sehemu ya waandishi wa habari pale.
Clifford.
Bwana, hey, wewe una okay, una badge umevaa. Ithibati iko wapi? Huna, nenda kwa mashabiki kule.
Ndio. Maana yake ni hiyo. Kwa sababu gani? Bodi ya isibati ndo pekee wenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba huyu ni mwandishi, amefuzu kila kitu na yupo tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa sababu jue mwandishi hatufanyi kazi tuna TFF. Tunafanya kazi na kila mtu kwenye hii taifa. Tunafanya kazi na TRA, tunafanya kazi sisi na bodi ya utalii, kila sehemu. Kwa hiyo kitu ambacho kitathibitisha kwamba wewe ni mwandishi, ufanya kazi na bodi ya utalii, ufanya kazi na TRA, ufanya kazi na shirika gani, ni ile press card ambayo umethibitishwa na bodi ya isibati. Ni hivyo hivyo pia na TFF. Lakini TFF hana hiyo mamlaka ya kunithibitisha mimi kwamba ni mwandishi au sio mwandishi. Sio kazi yake.
Sio tu hiyo, imagine leo Steve uende ukaombe leseni ya kuchambua. Yaani ukaombe leseni ya kuchambua ligi kuu Uingereza.
Tunaweza tukasema kwamba TFF wamepuyanga.
Yaani kwa sababu kwenye aliyependekeza.
Yaani huyu aliyependekeza.
Ndio alopuyanga ndo
Sisi tunadili na
Ndio tunadili naye.
aliyependekeza. Sababu hizi sio kanuni. Haya ni mapendekezo ambayo yapo kwenye public, watu miaone kwamba jamani haya ndio mapendekezo.
Lakini hata TFF nao pia kuchuja jambo kama hili pia kuchuja.
Asi bado. Bado. Hii ni taarifa ya ndani.
Yani hichi kilichopo
Okay.
Bado.
kwa sababu hichi bado hakijapitishwa kuja kuwa kanuni.
Okay.
Yes, sasa tunajaribu kuwaelekeza wanaoenda kupitisha hizi kanuni kwamba imagine mtu anaenda kuomba leseni ya kuchambua.
Bwana mimi nataka nichambue bwana.
Yaani hapo ujue
Yes. Yani kwa sababu nimesoma vizuri hii.
Tazingatia vigezo.
Of course pale juu ameanza vizuri kwamba kanuni hii ni kulinda taswira ya mpira wa Tanzania. Excellent. Kila mtu anatamani kulinda taswira ya mpira wa Tanzania. Wanaozungumza mpira ni wachambuzi peke yake.
hapana, kila mtu azungumze.
Kila mtu anazungumza mpira. Mashabiki wanazungumza mpira, na kwa bahati mbaya wenye kufuel ubaya wa ligi yetu ni mashabiki. Sababu wanaweza wakakaa sehemu, wanaweza wakaingia mtandaoni, wao kupeleka direct accusation ni rahisi. Yani ni rahisi sana kwa mashabiki kuaccuse moja kwa moja kuliko hata mchambuzi. Yani mchambuzi anaweza akafanya sugarcoating, anaweza asitaje majina.
Sugarcoating ndo nini?
Sugarcoating ndio hiyo, yani kuna namna unapunguza ukali wa maneno.
Punguza punguza ukali.
Yani kwa mfano mimi nikikaa hapa nikiwa namuhusisha mtu na upangaji wa matokeo, kuna namna nitapunguza ukali wa maneno.
Kama Julio alivyozungumza hapa.
Lakini kuna chuma kiko huko mtaani, ni shabiki yule akisema anakuja anataja Yanga wanauza mechi, atataja Simba wananunua marefa, atataja Singida sijui wanaisaidia Yanga, atataja Pamba wachezeshi wachezaji wakicheza na nani, atamtaja sijui Coastal Union. Yani anagonga direct bila hata kuweka tafsida, bila hata kupunguza ukali wa maneno. Kwa hiyo mimi hiki unachotaka kukiintroduce, aliyependekeza hichi kiwe introduced kwenye mpira wa Tanzania, kuna namna naweza nikasema ana lack exposure. Kwa sababu imagine leo Mimi niende Uingereza nikaombe leseni ya kuichambua ligi kuu Uingereza. Yaani nikae naambia bwana, ligi kuu Uingereza mimi ni fulani, naomba leseni ya wanithibitishe ili niwe mchambuzi wa ligi kuu Uingereza.
Ikuthibitishe. Ndio waanze kuichambua.
Yaani imagine leo tunaenda kuomba leseni kuichambua World Cup. Yaani it's nonsense.
Nenda FIFA.
Nenda FIFA kwamba FIFA naombeni bwana, mimi niko EastAfricaRadio pale, niko na mwanangu Albert na Nsajigwa.
Na
Sisi bwana tumekuja tunaomba leseni tuwachambue.
Taka
Football is a game of opinions. Yaani huwezi ukalimit opinions. Yaani ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Kuna watu tu, yani tofauti ya mchambuzi na watu wengine ni sehemu ya ku-air opinions zako. Yani mimi kwa sababu labda nimepata platform, kuna ofisi imeniamini, imeniajiri, imenipa mic ya ku-air my opinions na air my opinions. Lakini kuna ndugu yangu mda huu yuko Kaliua, Tabora huko. Kuna ndugu yangu mda huu yuko Kilolo Iringa pale. Kuna mwanangu yuko Mbeya huko Kyela Tukuyu ndani ndani. Yeye naye ana maoni yake. Kwa hiyo huyu maoni yake anapeleka wapi? Social media. Anaenda kugonga nondo social media, anaenda kukwambia Wallace Karia amefanya hichi, ataenda kukwambia Almas Kasongo kafanya hichi, ataenda kukwambia Julio kafanya hichi, ataenda kukwambia Engineer Hersi anazingua hapa, atakwambia Murtaza Mangungu anazingua hapa. Kwa hiyo hiyo taswira ya ligi wanaotaka kuilinda wanatakiwa kuanza kuilinda kwa watu wao wa ndani.
Anazingua hapa.
Yaani taswira gani? Ni kitu ambacho mimi nitakipokea, sababu mimi siwezi kutengeneza taarifa. Yaani mimi siwezi kuja hapa nikakwambia Steve, Wallace Karia ameamua kujiuzuru. Siwezi kuja hapa nikakwambia rais wa Young Africans amefanya hichi. Siwezi kuja hapa nikakwambia sijui Murtaza Mangungu ameamua kujiuzuru. Siwezi kuja hapa nikakwambia kama sio kweli, si ndivyo? Kwa hiyo sasa wanatakiwa kwanza wao kwanza kutengeneza mazingira ya kuwa smart kwenye mambo yao, kiasi kwamba hata tunapokuja watu kuweka maoni, unaweka maoni kwenye kitu ambacho kinakuwa ni smart. Mimi leo TFF mara ngapi tunakaaga humu ndani tunaipongeza TFF? Moja kati ya watu ambao directly ambao nimeshai kujinasibu, mimi ni moja kati ya watu ambao pika pakua naungana 100% na ushehe na rais wa TFF. Yaani mimi uniambii chochote kuhusiana na Wallace Karia.
Wewe ni shabiki yake mkubwa.
Mimi kijana yake mkubwa sana ndani.
Vibaya mno. Nsajigwa hapa ni kijana mkubwa wa Wallace Karia.
Mbona mnapiga kampeni vijana?
Sio kampeni, no.
Mtaka vitengo nini?
Uchaguzi size, chaguzi shaisha kitambo.
Yaani sio kampeni. Yeye uchaguzi ushaisha.
Vitengo, kuna vitengo pale vipo.
Sasa Wallace Karia unampigia kampeni kwa aliyofanya.
Vitengo gani sasa?
Kitengo gani? Na yeye bahati mbaya Wallace Karia hachagui. Kuna watendaji wa TFF. Yaani labda ingekuwa kitengo labda uongee na CEO, la katibu wa TFF labda ndo anakupa kitengo, lakini rais yeye wala rais ana oversee tu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanatakiwa kukifahamu ni kwamba wanachotaka kukiintroduce hakipo duniani, haki make sense. Kitu pekee ambacho wanaweza wakalimit ni hivyo kwamba uwasilishaji wa taarifa. Mmezungumza hapa Nsajigwa kitu kizuri sana. Mwandishi tayari yuko regulated na
Bodi ya isibati.
JAB, bodi ya ithibati. Mwandishi anakuwa regulated kule, meaning atakacho kipresent kikiwa cha uongo, straight huyu mwandishi anakuwa accountable, sio tu kwa TFF, anakuwa accountable JAB. Kwamba JAB, jamani, huyu mwandishi ameleta taarifa ya uongo kwenye jamii. Yaani wewe TFF utabaki pale, unaweza ukaja kutumika kama mtu wa ushahidi. Bwana jamani, hii taarifa ipo. Bwana rais wetu Wallace Karia hajasema hivi. CEO wa bodi ya ligi hajasema hivi. Sijui kamati tendaji haijafanya hivi. Kwa hiyo wote utatumika hivyo kama hivyo, lakini regulator yupo. Mchambuzi kumregulate ni ngumu, kwa sababu hii ni, naweza nikasema ni kazi, ni profession ya opinions. Yaani kitu pekee ambacho unaweza ukakiwekea hoja ni kwamba wazungumze watu wenye professions husika. Lakini kwa bahati mbaya tena zaidi ni kwamba wachambuzi wa Tanzania hao vipindi vya michezo ni kama ambavyo nimezungumza, sio vipindi vya mpira, ni vipindi vya michezo. Kwa hiyo huwezi kumlimit mtu kwenye a certain specific au specific kwamba wewe awage kocha tu wa mpira, kocha wa mpira. Ukikaa hapa mimi nachambua langa langa, nachambua boxing, nachambua sijui riadha, nachambua karate, judo, kuna muda nachambua mpaka golf.
Kutokea kuna ngumi.
Golf.
Imagine si akachambua mpaka cricket.
Yaani
Kuna
unajua huyo aliyetoa mapendekezo ni sasa leo hii awaambie ma TFF waanze kuthibitisha madereva. Yaani wao ndio wanatoa leseni ya dereva. Kwa sababu ni taasisi nyingine ambayo inahusiana na hicho kitu.
Yaani kiufupi mashabiki wa tunakoelekea watakuja kupendekeza na mashabiki wawe na leseni.
Wathibitishe
Wao pia wana leseni ya kuingia.
Kwamba Steve Champion ili uishabikie wewe si Simba tunakujua.
na kuthibitisha.
Yaani ili Steve ili uishabikie Simba Hivi inabidi uwe na leseni
ya
Yaani
ya
mnyama niwe nayo.
unajua ambacho najiuliza,
Nsajigwa si Yanga.
Young Africans naye pia lazima awe na leseni yake ya Young Africans.
Nsajigwa ana leseni ya Yanga. Nsajigwa na Albert ni Yanga, unajua Steve? Steve wewe unalijua?
Exclusive hiyo.
Nsajigwa na Albert ni Yanga.
ambacho najiuliza kingine, huyo alikuwa anatoa mapendekezo. TFF iko pale kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Kuna miongozo kutoka mamlaka za juu ambazo ni FIFA ambao wanadina mpira wa miguu tu. Huo mwongozo wa kumverify mchambuzi au mwanahabari TFF unautoa wapi?
Umeupata?
Huyo sasa namuuliza huyo ambaye alikuwa anapendekeza, yani TFF anautoa wapi huo mwongozo?
Aliyependekeza.
Sababu kila kitu kina mwongozo wake. Yaani kanuni yote ambayo TFF anaitunga, haitungi tu kutoka mbinguni, hapana. Ipo pale. Hata hizi kanuni za ligi kuu mpaka zinapitishwa kuna ibara fulani kwenye katiba ya TFF ndio kitu kinatokea. Yaani mambo hayaji tu. Sasa kwenye ile eneo ambalo hudiri kabisa, huo mwongozo wa kumtungia kanuni mwanahabari au mchambuzi, bwana TFF unautoa wapi wakati huu sio mwanafamilia yako? Kwa hiyo ndugu yetu aliyependekeza ni maoni yake, lakini tumeyakataa.
Maoni yake yamependekeza mazuri lakini yamekata.
Sio mazuri, yani mabaya.
Sio mazuri hayo.
Unajua hapo
Hayo sio mapendekezo.
Wamekataa. Bwana, tumekaa sana hapa.
Hayo sio mapendekezo mazuri.
okay.
Tumekaa haya maoni yake ya kuungaunga.
Sawa, lakini hayo sio mapendekezo mazuri.